السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Katika liqa ya jana tulikuwa tuna tafsiri aya katika suratu An-Naml zinazozungumzia kisa cha Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Tulisimama katika neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha ataw ala wadi an-naml qalat namlatun ya ayyuha an-naml udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Baada ya Nabii Suleiman alayhi salam kukusanyiwa jeshi lake wakiwemo majini na wanadamu na ndege, katika msafara waliokuwa wakitembea wakakutana na family ya tungu. Akasikika mmoja katika wadudu wale wakiambiana kwamba ingieni katika makazi yenu, Suleiman na jeshi lake lisije likawakanyaga hali ya kuwa hawatambui. Tukasema leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza kwenye ile aya tuligusia kidogo jana. Nabii Suleiman alayhi salam fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya ila akhir al-aya. Tukaelezea nini maana ya tabassum ni nini na marahil za adhahik, daraja za mtu kucheka. Tukasema ni daraja tatu, ni atabassum, nayo ni kule kucheka pasina sauti au ni bidayatu dhahik. Kisha tunakwenda kwenye daraja ya pili ni adhahik, kisha ya mwisho ni alqahqaha. Na tukasema kwamba ilikuwa ni ada ya na dasturi ya manabii, walikuwa kucheka kwao aghlab ni tabassum, ghalibu dhahik al-anbiya ni tabassum, na ndivyo walivyokuwa akipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kucheka kwa sauti. Na tukataja hadithi ya Aisha radhiallahu anha akitunukulia kwamba haikuwahi hata siku moja kuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam kucheka mpaka ukaona zile nyama za ndani za kwenye ulimi, kufungua mdomo namna hii. Ma uthira hadha an an-nabii sallallahu alaihi wasallam, bali imepokelewa kwa wanavyoni kama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwamba ametaja mojawapo wa mambo yanayofisha moyo, sumumatul qalb, sumu za moyo ni kathratu dhahik, kucheka sana ni mojawapo wa asbab ambazo zinapelekea moyo wa Muislamu kufa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fatabassama dhahikan min qawliha. Nabii Suleiman alipomsikia yule tungu kuambia wenzake haya maneno akatabasamu. Kitu gani kilichomfanya atabassam? Min qawliha, kutokamana na yale maneno ya yule tungu, yule aliyesema. Alisema nini au kitu gani kilichomfanya Nabii Suleiman acheke katika maneno yake? Alichekeshwa, hadha dhahiku taajjub, Ni kicheko cha mshangao. Alishangazwa na maneno ya hikma aliyoyazungumza huyu tungu. Baadhi ya mufassirina wanasema alicheka kwa sababu ya thana, vile walivyomsifu Suleiman, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, kule kumsifu Suleiman na jeshi lake, akachekeshwa kicheko cha taajub, kushangazwa na kustaajabu juu ya maneno ya hikma aliyoyazungumza yule tungu. Akasema, waqala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ewe Mola, auzi'ni yani alhimni, nipe ilham niweze kuzishukuru neema zako ulizonineemesha mimi. Neema alizonineemesha Suleiman tulizitaja nyuma, mantiqa at-tayr, ar-rih, wa li Suleiman ar-riha asifa, taskhiru al-jinn, majini, zile neema zote tulizozitaja. Sasa Suleiman alayhi salam amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtie ilham awe ni mwenye kuzishukuru neema alizomneemesha yeye, wa ala walidayya, vile vile unipe ilham niweze kushukuru neema ulizomneemesha babangu, yani Daud alayhi salam. Kwanza akataja neema zake alizoneemeshwa, kisha akataja neema ya baba yake, kwa sababu baba ndiyo sababu kubwa ya kuja mtoto kwenye dunia baada tawfiki Allahi azza wa jalla. Baba ndiye sababu ya iliyopatikana wewe uletwe hapa duniani baada ya mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wao wana haki wazazi vile vile, na neema ikiwa imemfikia baba, kadhalika mtoto umemchanganya. Baba akiwa ni tajiri, ni katika neema anayofaidika ya ule utajiri, mtoto vile vile hufaidika. Neema yoyote inamfikia baba, naye mtoto humfikia. Kwa hivyo vile vile uniweze kushukuru neema uliyomneemesha baba yangu, wa ala walidayya, na watoto wangu, yani wazazi wangu wawili, wa an a'mala salihan tardahu, na uniafikie kutenda mema ambayo unayaridhia. Hapa tunafahamu kwamba sio kila mtu analolifanya lema Allah subhanahu wa ta'ala aliridhia. Sio kila lema Allah subhanahu wa ta'ala aliridhia. Huenda mtu akalifanya jema lakini Allah subhanahu wa ta'ala asiliridhie. Na hii ni dua muhimu sana, anatakiwa Muislamu aiombe kwamba Allah muafikie kutenda mema ambayo yanamridhisha, kwa sababu kuna mema ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mema gani ambayo hayamridhishi? Neema ambayo haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ambayo ni mema ambayo ndani yake hakuna ikhlas. Wewe wafanya jema, wafanya ibada, wafanya taa, lakini hakuna ikhlas ndani yake. Waswali, swala ni katika a'dham alibadat, lakini maadamu haina ikhlas haimridhishi Allah. Jema lolote ambalo halina mutabaatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, halina kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuitekeleza ile amal, hata likiwa ni jema, maadamu limekosa mutabaa, fahadha la yardahu Allahu jalla wa ala, Allah haliridhii. Kwa hivyo ni lazima mwanadamu akiomba katika dua yake aombe mema ambayo ni yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na mema ya kumridhisha Allah ni yale yaliyokamilisha masharti mawili: ikhlasul amal lillah wa ikhlasu au tajridul mutaba'ati li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika amali yako uwe umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote Muislamu akishukuru neema, basi huo ni sababu ya kuongezewa Allah kumbarikia katika neema ile. Yaqulu Allahu jalla wa ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kwa hivyo sababu ya kuzidishwa kwa neema ni Allah, ni mwanadamu kuishukuru neema Kumshukuru yule ambaye amemneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anaendelea Suleiman katika maombi yake akisema, wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin, na uniwafikie mimi pindi nitakapokufa, basi unikutanishe na waja wema miongoni mwa waja wako. Na waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala wametajwa katika suratu Nisa, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Kwa hivyo ukiwa utanifisha mimi ya Rabb, nijalie ni mwenye kukutana na waja wako wema katika manabii na wale as-siddiqina na mashahidi na wale wema, hakika hao hasuna ulaika rafiqa, hao ni watu wema hao. Tukasema hii dua Nabii Suleiman ameiomba, kisha katika suratul Ahqaf Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akatuamrisha na sisi tuiombe dua hii kuonyesha uzito wa hii dua. Katika aya Allah jalla wa ala anasema, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Hii Muislamu anatakiwa aiombe. Tena ni wakati gani katika hii aya hii dua anatakiwa aiombe yule ambaye amefikisha miaka 40. Ukiingia miaka 40 unatakiwa hii dua uilete sana. Kwa hivyo kila ambaye ajiona amefika miaka 40 atakiwa hii dua amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati. Dua mzito sana hii. Dua imekusanya kila kitu, imekukusanya wewe na wale watu wako, wazazi wako, watoto wako. Aslih li fi dhurriyyati. Akifika miaka 40 Allah anasema hatta idha balagha ashuddah, mpaka atakapofika stage ya kwamba balagha ashuddah. Ashudda yani ni nguvu. Sasa mwili umekamilika nguvu, mwili wa mwanadamu unakamilika nguvu ukifika miaka 40. Nguvu za mwanadamu zikifika 40 hapo ndo ni basi, haziendi tena mbele. Baada ya hapo sasa huwa ni kushuka. Lakini ukiinukia barobaro nguvu huwa zinapanda, zapanda zapanda zapanda, zikifika 40 huwa zimekamilika, hakuna tena kwenda juu. Baada dhalika al'an tahbit, huwa washuka sasa. Utasikia mwili umeanza kubadilika, skruu moja moja zimeanza kuregea, mara mshipa ukupiga, mara goti la kuuma, kiketi kuinuka kiuno. Sasa huwa ni ishara, hizo ni alama, uambiwa haya, wewe ushaanza kuingia kwenye uzee. Hapo kwa kuwa umeishi miaka 40, umepata experience ya maisha, umeona mengi, umesoma mengi, umeyafanya mengi, mengine ambayo pengine Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii. Lakini ukifika miaka 40, hii aya inakwambia ubadilishe mwenendo, suluk la budda an tataghayyar. Ule ujana na utoto yaachwe mbali. Kwa hivyo ni jambo la ajabu muone mtu amefika miaka 40 lakini bado suluki zake na tasarufati zake ni tasarruf sibiani, ni kama mtoto mdogo. Badala ya kuwa sasa azingatie, arudi nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo utamuona ndo anazidi kuwa na taish na khifa. Tasarufat zake si tasarufu za mtu kwamba amejiandaa kwamba mimi wakati wote naweza kukutana na Mola wangu. Ndio maana anasema al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, kana salaf Walikuwa wema yajma'u baina talabi alilmi wa mukhalatati nnas, walikuwa wema wanapoinukia wakichanganya mambo mawili: kutafuta elimu, kufanya kazi na kutangamana na watu. Fa idha balagha al-arba'ina, akifika miaka 40, kisha kufika miaka 40, i'tazala an-nas, alikuwa akipukana na watu. Kitu gani anachokifanya? Ilikuwa kana ya'malu liyaumi wafatihi, alikifanya amali ya siku ile ataondoka, yani anajiandalia safari ya kwenda. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadharisha hapo, hata idha balagha ashudda, akifika umri wa kuwa nguvu zimekamilika, wa balagha 40 sanatan, na akafika miaka 40, qala rabbi auzi'ni, ewe Mola nipe ilham, alhimni an ashkura ni'matak, niwe ni mwenye kushukuru neema zako, kwamba umefikishwa miaka 40 ni neema kubwa, allati an'amta alayya, ulionineemesha mimi na wazazi wangu. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir alipoitaja hii aya katika Suratul Ahqaf, anasema wa hadha fihi ishara liman balagha al-arba'in, katika hii aya ambayo imetaja miaka 40, ndani yake kuna ishara kwa yule aliyefika umri wa miaka 40, an yujaddida tauba, anatakiwa afanye tajdid tauba yake, arenew tauba, ajifanyie hisabu amali zake, kwa sababu umri wake sasa washuka. An yujaddida taubata wal inaba ila Allah azza wa jalla wa ya'zima alaiha, afanye renew tauba, ajiandae safari na arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa azma qawi. Azma qawi, yani uwe ni mwenye kuhitimisha, sikungia kisha ukatoka ukarudi kule kule. Ukishakuwa umeafika umri huo, umesharudi kwa Allah, basi ustika hapo hapo mpaka uhitimishe umri wako kwa khairi na wema. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala kuna baadhi ya watu amewaondoshea udhuru katika umri. Mtu ambaye amefika umri wa miaka 60, katika hadithi Sahih al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha qad a'dhara ala mri'in akharahu hatta balagha 60 sana. Allah amemuondoshea udhuru yule mtu ambaye amecheleweshewa ajali yake, amepewa umri mpaka akafikishwa miaka 60. Huyu hana udhuru wowote atakaotoa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Yani lau atafika miaka 60 na bado ana akhlaq mbaya, ameendelea katika maasi, badala ya kuwarudi nyuma, yeye bado anafanya yale yale mambo aliyokuwa akiyafanya alipokuwa mdogo, basi huyu hana udhuru, hana udhuru, kwa sababu amepewa umri wa kutosha wa kuzingatia. Nyele zimeshatoka mvi, ni arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado yeye ana yake. Huyu hana udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana udhuru atakaotoa. Kwa hiyo Muislamu lazima ajiangalie, ajifanyie hisabu nafsi yake, na saa yote an yuhasib nafsahu, tengeneze, jirekebishe zile akhlaq. Ndio maana katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fi alhadithi sahih, thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawma alqiyamati wala yuzakkihim walahum adhabun alim wala yukallimuhum wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Watu sampuli tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatawatazama siku ya Kiyama kwa jicho la rahma, wala hatazungumza na wao, wala hawatakasi kutokamana na madhambi yao, na wana adhabu kali. Mmoja aliyetajwa katika watu watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja ni ushaymitun zanin. Ushaymitun zanin. Ushaymit ni mzee, yani mtu amefika umri wa uzee lakini bado ataka uzinifu, waliyadhu billah. Ni mzee lakini bado anataka kufanya machafu, kuonyesha ni kwamba ile tabia ya machafu ni sajia khubth batinihi, kwamba amileleka na ule uchafu mpaka uko kwenye damu na moyo, bado hayataka machafu, bado amekuwa mzee. Naam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya kutuelezea dua ya Suleiman, qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Baada ya kuomba hii dua anasema Allahu jalla wa ala, watafaqada at-tayra faqala ma liya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Tafaqada at-tayr, Suleiman katika msafara wa jeshi lake akitahamaki amuona ndege mmoja katika wale ndege alikuwa hayuko. Tafaqada huwa talabu ma faquda, ni kukitafuta kitu ambacho hakipo, kimepotea. Nabii Suleiman katika kutazama jeshi lake akaona kwamba kuna ndege mmoja katika ndege wake hayuko. Fatafaqada at-tayr, akalikagua jeshi lake. Faqala, akasema, ma liya la ara al-hudhuda, kwa nini simuoni hudhud? Kwa nini simuoni hudhud? Ni kwamba yupo mimi simuoni kwa udogo wake, au min kathrati aljuyush, kwa kuwa wale wanajeshi ni wingi mpaka jicho langu likafichamana kwamba siwezi kumuona kwa wingi wa wale wanajeshi walikuwa pale. Mali la ara alhudhuda am kana min alghaibin, ama ni kwamba hayuko kabisa katika ili jeshi, imma alikuwako mimi simuoni, ama ni kwamba hayuko kabisa katika ili jeshi, lam yahdhur. Kwa hivyo hapa tunaona vipi Suleiman alayhi salam, jumla ya kuwa hudhud ni ndege mdogo, jumla ya udogo wake, lakini Suleiman alayhi salam lishiddati i'tinaihi bijaishihi, kwa kuwa ni mtu mfuatilizaji wa lile jeshi lake na kulikagua na kufuatilizia, haikufichamana kwamba Hudhud hayuko. Aliweza kutambua kwamba katika jeshi kuna mmoja hayuko hapa, naye ni nani? Ni Hudhud. Kwa nini amtafute Hudhud? Kwa nini amtafute Hudhud bidhabti? Mufassiruna wanasema Suleiman alimtafuta Hudhud kwa sababu huyu Hudhud alipewa kipawa cha kuweza kutambua maji umbali kwenye ardhi, na walikuwa wamefikwa na kiu lile jeshi, wahitaji maji. Sasa Hudhud ni katika khawasu zake alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni anaweza kutambua maji yaliyoko chini kwenye ardhi kina, na an yadulla Suleiman makana wujudi alma, kuweza kumlekeza Nabii Suleiman mahali ambapo maji yanapatikana. Na wengine ni kwamba ilikuwa lile kundi la ndege tunasema walikuwa kwa juu la kichwa cha Suleiman wakifinika, kanu yudhalliluna Suleiman. Kulikuwa kuna sehemu jua linapiga, kulikuwa na kama kibaka mahali lile jua likipiga linampiga Suleiman alayhi salam. Akajua kwamba kuna upungufu wa mmoja katika wanajeshi wangu hapa. Kitaamali amekuta kwamba ni Hudhud ameondoka kwenye ile sehemu ambayo alikuwa yuko. Hizi ni asbab ambazo wanataja mufassirun sababu ya Suleiman kumtafuta Hudhud. Lakini As-Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema hizi asbabu zilizotajwa na baadhi ya mufassirin Ni sababu za hitaji dalili ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lau kama ingelikuwa amemtafuta Suleiman Hudhud kwa sababu hizi mbili tulizozitaja, Qur'ani ingelielezea. Kwa kuwa Qur'ani haikuelezea na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuelezea, anasema hadhihi riwayat ashbah ma takunu bil israiliyat, hizi riwaya zilizokuja kuelezea tafsil na sababu ya Suleiman alayhi salam kumtafuta Hudhud, kwamba ilikuwa tafuta maji wala kulikuwa jua limepenyeza kwenye zile safu za wale ndege, asema haya ni mambo yahitaji dalili, na maadamu haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi numsika anil kalam. Suleiman alitafuta katika wanajeshi wake akajua kwamba kuna mmoja amepungua, lakini sababu gani alimtafuta Hudhud? Hiyo hatukuelezewa kwenye Qur'an, falidhalika numsika anhu, hatupekui kutaka kujua kwa nini. Na hapa ndipo mara nyingi watu hukosea katika aya nyingi kutafsiri. Utakuta mtu katika kutafsiri baadhi za aya huja akataja mambo ambayo Qur'ani haikutuwekea wazi, Qur'ani haikutuwekea wazi, lakini ukasikia ni riwaya tatanaqaluha al-ajyal, watu wanapokeana. Mathalan kisa cha Yusuf alayhi salam na Imraatul Aziz. Sisi tukiinukia usikia waambia kwamba Yusuf alayhi salam alimuoa Imraatul Aziz, na mpaka wenye kuakti zile musalsalat, si ndio? Musalsalat wasema Yusuf alimuoa Imraatul Aziz, lakini hatukuelezewa sisi na Qur'an kwamba Yusuf alimuoa Imraatul Aziz, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuelezea. Kwa hivyo mtu akija akisema ameolewa, ni maneno yahitaji dalili, ni maneno yahitaji dalili. Na aslam kwa Muislamu alla yataaradha lihadhihi al-umur, asitake kupekua kujua Suleiman alimuoa Balqis, kama riwaya zinazosambaa kwa watu ni kwamba Suleiman alayhi salam alimuoa huyu Balqis. Ilitoka wapi hayo? Kwa hivyo yahitaji dalili. Qur'ani yale ambayo ni ya muhimu sisi kuelezewa, Qur'ani imetuelezea. Wama amsaka anhu alquran, na ambayo Qur'ani hakutuelezea wala Mtume sallam, almuslim an yumsika anhu, asiyezungumze wala kuhadithia watu mambo ambayo yahitaji kuthibiti kwake kwa riwayat ambazo ni sahiha. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema watafaqada at-tayr, Suleiman akalikagua jeshi lake. Waqala ma liya la ara al-hudhud, mbona simuoni hudhud? Am kana min al-ghaibin, au ni katika wale ambao walighibu hawakuhudhuria katika hichi kikao. Katika hii aya tumesema tunapata faida kwamba kiongozi siku zote ni lazima an yatafaqada ahwala raiyatihi, awafuatilizie hali za wale raia wake, awajulie. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa mbali na masala ya utumi kupokea wahi, lakini ni katika akhlaq zake alikuwa alayhi salatu wassalam, ilikuwa akiwajulia wale masahaba ambao wako chini yake. Mtu akiwa hayuko hakuswali msikitini, alikuwa akijuliwa, mbona fulani leo hayuko. Kana yatafaqad ahwal as-sahaba, mali ma araka, sikukuona jana albariha, ulikuwa wapi wewe? Si kwamba tu yuko basi asomeshe au fulani amekuja hakuja shauri yake. Kana yatafaqad ahwal ar-ra'iyya. Wa hakadha kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ndio maana Mtume sallam kana yatajawalu laylan, alikuwa akizunguka usiku Madina kutaka kujua shida za masahaba, kuna nini, kuna taabu gani. Kadhalika Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akitembea katika turuqatul Madina, mpaka kile kisa akasikia yule mwanamke anasoma mashairi kwenye nyumba yake, bwanake hayuko kwa muda. Sasa akanalalamika kwamba mimi nimekaa peke yangu, lau si kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ningelikuwa nimemuingiza mwanamume mwingine Yani mume wake alikaa kwa muda safari, hayuko. Umar aliposikia habari hizo akarudi kwa Hafsa mtoto wake, akamwambia mwanamke aweza kusubiri muda gani kuwa mbali na mume wake? Akamwambia si zaidi ya miezi 4 hawezi. Ndio Umar akaweka kwamba mwanamke hafai, mwanamume hafai kuwa mbali na mkewe zaidi ya miezi 4. Kwa hivyo alikuwa akizunguka wakati wa ule Amar Ramad. Amur Ramad ni mwaka uitwa mwaka wa mtanga. Mwaka wa mtanga ni mwaka ambao kuliingia chaka Madina, kukawa hakuna chakula, na Umar ndiye khalifa. Watu walikuwa wakichukua mate wakitangamanisha na mtanga hivi, wakikoroga wakila. Masahaba ridwanullahi alaihim, kulitwa mwaka wa mtanga, yani watu walikula mtanga. Umar akawafanya bidii na mali katika Baitul Mali yamekwisha, kilichobakia ni zait, mafuta haya ndio chakula kilichokuwa kimebakia. Watu wakiishi kwa mafuta, ukikoroga na mtanga namna hii, kikisha kikiwa kidonge kutiwa, au watu wakila mafuta tu namna hii. Umar ibn al-Khattab akahakikisha yeye wale raia wake wanakula, yeye nyumbani hajapeleka kitu, hata amepanda juu la mimbar anawahutubia watu, tumbo limemshika njaa lina nguruma. Umar radhiallahu anhu ameshikwa na njaa, kana albatnu yuqarqir, likilia kwa njaa, siku tatu nne hajala. Umar anaenda mbio kuhakikisha raia wake wamepata chakula, mpaka aliambia tumbo lake juu la mimbar analipiga hivi, ya batnu qarqir au la tuqarqir, lia ama acha kulia, yani hiyo ni khiari yako. Wallahi lan taakul, na hapa kwa Allah hutokula wewe leo, hutopata kitu, hatta yashba'a atfalu ramada au hatta yashba'a atfalu ramad, mpaka hawa watoto hawa ambao wako chini ya ulinzi wangu, mimi ni kiongozi, kwanza washibe wao, wewe huna ruhusa ya kutia riziki mpaka nihakikishe raia wako sawa. Huyu ndiye Umar ibn al-Khattab. Umar ambaye kwamba sada al-adlu fi khilafatihi radhiyallahu anhu, ule uadilifu uliwafikia mpaka kwenye wanyama, walihisi uadilifu wa athari ya uadilifu ya Umar. Kadhalika alipokuja Umar ibn Abdul Aziz ambaye Umar ibn al-Khattab ni katika ajdadi wake, katika nasli moja kizazi, wakawa yani watu wana hamu ya wale raia wake. Walaita na laita kama ingelikuwa viongozi wetu namna hii, wale wanaochukua majukumu ya kuongoza wakafikiria jamii, wakawafikiria watu kabla ya mtu kujifikiria nafsi yake, kwamba mimi nimepewa hili jukumu, nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwanza, first priority alladhi lahu al-ahaqiyya al-ula ni wale ambao mimi nimepewa jukumu la kuongoza, nikawahakikishia mambo yao yako sawa, hata kama sitoweza kuyatekeleza yote, lakini ili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nina hujja naweza kuikadimisha kwamba ya Rabbi, mimi umenipatia uongozi na huu ndio uwezo wangu katika kutekeleza haki za hawa raia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kupitia ulimi wa Suleiman, mali la ara alhudhud, mbona simuoni hudhud? Am kana min alghaibin, ama ni miongoni walioghibu ambao hawakuhudhuria hii majlis. Baada ya kuona kwamba Suleiman Hudhud hayuko na akahakikisha kwamba hayuko, sasa anatoa adhabu au hukumu yake ambayo lau atampata bila kuleta ushuhuda na dalil na burhan, basi atasimamishiwa adhabu. Asema Suleiman alayhi salam, la uadhibannahu adhaban shadidan. Hadha hili ni jambo la kwanza. Au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Asema la uadhibannahu adhaban shadida, tamwadhibu adhabu kali. Anaambiwa, anazungumziwa Hudhud kwamba maadamu ameghibu leo, Ahakikishe jambo la kwanza, la uadhibannahu adhaban shadida, tamwadhibu adhabu kali. Ni adhabu gani hii? Mufassiruna wanasema aliyokusudia Suleiman alayhi salam hapa ni kwamba sayantifu rishahu, tamsumua manyoa yake, wasayadhauhu ala shams, tamweka kwenye jua. Hiyo ndiyo adhabu, kumsumua manyoa na amweke juani. Jambo la kwanza hilo. Au la adhbahanna, au nitamchinja. Adhabh. Na kuna tofauti baina ya adhabhu na annahru. Adhabhu ni kuwachinja hawa wanyama wa kawaida, kuku, mbuzi, ng'ombe, hawa wanafanyiwa dhabh. Ama ngamia na mfano wa ngamia, wanyama kama ngamia wale wanafanyiwa nahar. Kwa hivyo kuna tofauti baina ya dhabh na nahr. An-nahr ni kutoboa hapa chini kwenye mtulinga hapa, ambao yafanyiwa ni ngamia katika kuchinjwa kwake, utomolewa hapa. Wale wanyama ambao hawatindiki kutobolewa hapo, sema nahr. Dhabh ni kuchinja hapa juu, mbuzi huchinjwa hapa, hachinji kwenye koo. Kwa hivyo la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin, au aniletee ushuhuda na dalili ulio wazi kuthibitisha mahali alikwenda. Yani aniletee hoja ambayo ni hoja ya kukubalika, alikuwa wapi. La hatofanya hivyo, haya mawili yatampata, ima ni muadhibu au ni mchinje, au aniletee ushahidi ulio wazi. Hapa tunaona insaf na uadilifu aliokuwa nao Suleiman alayhi salam, na hivi ndivyo anavyotakiwa kiongozi aamiliane na raia wake. Usitukue uamuzi wa haraka katika kumhukumu kimtu bila ya kupata ithbat. Suleiman alayhi salam lau kama angelikuwa ni mwepesi, hataki kusikia hoja wala excuse yoyote, akija mimi namalizana na yeye, utakwenda kutia hasara. Kadhalika maneno ya mtu yoyote anayekuletea maneno, unaambiwa kwanza ufanye nini? Tathabbut. Na hapa sisi tumefeli sana katika mtu kuyahakikisha maneno, na hiki huku kukosa tumanina na tarayuth katika tabiyin, kufanya ubainifu na uhakikisha mambo, ndio huleta athari kubwa sana, athari ambayo inaleta, yani hawezi kuikisia athari yake ambayo inatokea. Na Allah ametufundisha katika suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, yoyote atakayoletea habari fasiq, basi hakikisheni ile habari ni kweli. Usiwe ni mwepesi kutukua action wa kwanza, hakikisha ni kweli ama si kweli, kwa sababu ukiwa ni mwepesi kutukua action, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, utakwenda kuwaingia watu kwa uovu na ubaya, pengine maskini halikuwa kamwe lile uloambiwa, kisha uwe ni mwenye kujuta na majuto ya pengine yabakie milele mpaka ufe nayo wewe. Na kila ukikumbuka wasema ya lait, ya lait, kama ningelikuwa kidogo nikajisubirisha kahakikisha hizi habari ni kweli, kuliko kufanya haraka katika kutukua uamuzi. Kwa hivyo Suleiman hakuwa mwepesi kumhukumu Hudhud, la, alimpatia khiari, ima ni mwadhibu au ni mchinje au anletee. Kwa hivyo akampatia kipenyo, yani kifungu ambacho kwamba anaweza kupenya Nabii Suleiman. Mufassiruna wametaja katika kisa hiki au katika maneno haya ya Nabii Suleiman kuchukua onyo kali kwa Hudhud, ni kwamba Hudhud aliporudi, wale ndege wenzake walimwambia kwamba leo hakikisha wewe utakuwa ni utaingia kikangoni, yani utakarangwa leo. Yani Suleiman lau kama ungelisikia ile maneno makali aliyozungumza Suleiman. Kwa hivyo hakikisha leo wewe chako kimotoni. Ametaja maneno haya Ibn al-Mundhir rahimahullah ta'ala na wengineo katika ahlul ilm. Wale wenzake walimwambia Hudhud, ma khallafak, kitu gani kilichokufanya wewe ukosekana leo? Faqad nadhara Sulaimanu damak, Suleiman ameweka nadhiri damu yako leo, kitu gani kilichokufanya wewe usikuweko? Sasa Hudhud, kwa hivyo katika wale ndege ambao walikuwa ni werevu, akawaambia wale wenzake, hal istathna, je, Suleiman katika haya makemeo aliyoyachukua, istathna, kuna kitu alikivua? Yani alisema nitamtia adhabu tu hivi hivi moja kwa moja, ama kuna udhuru kidogo ametoa nafasi ya udhuru? Istathna. Qalu na'am, wakasema naam, amefanya istithna. Istithna ni kuvua kitu, kwamba mimi nitakufanya kadhaa ikiwa hutofanya kadhaa. Hadi sema istithna. Na bila ya istithna mutlaqan ni kusema akija nitamuua, akija nitamchinja mutlaqan, pasina kumpana yeye nafasi ya udhuru. Wale wenzake wakamwambia naam, amefanya istithna. Wakamwambia Suleiman amesema au la yatiyanni bisultanin mubin, au aniletee ushuhuda na dalili na burhani iliyo wazi. Hudhud akawaambia wenzake najautu idhan, kwa hivyo nishaokoka. Yani kwamba unao udhuru tayari, anao udhuru, kwa hivyo najautu, nishaokoka mimi. Hadha dhakarahu baadhi almufassirin, lakin kama qulna hadha kadhalik kalam yahtaji ila dalil. Allah subhanahu wa ta'ala anasema famakatha ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Hudhud akachukua muda si mrefu, famakatha ghaira ba'id, Hudhud akasubiri muda ambao si mrefu, yani hakuchukua muda baada ya kuondoka na kukosekana, mara akarudi. Hapa kuna ijazun bilhadhf, yani kuna maneno mengine katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala hayataji, anaondosha, anataja tafsili iliyoko mbele. Yani famakatha ghaira ba'idin farajaa Hudhud ila Sulaiman, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakusema kwamba alirudi, alielezea maneno mengine mbele. Na hii ni katika ijazi na ufasaha wa Qur'ani na balagha, kwamba hatawilishi maneno. Qur'ani haitawilishi maneno, utaja kitu kimukhtasar. Famakatha ghaira ba'id, kukapita muda ambao si mrefu. Hudhud akarudi, faqala, akasema kumwambia Nabii Suleiman alayhi salam, ahattu bima lam tuhit bih, ahattu bima lam tuhit bih. Al-ihata maanahu huwa al-ilmu bishay'i min kulli jawanibihi. Ihata ni kukijua kitu, kukizingira, yani kitu kwa ilmu, hakuna kitu ambacho kitafichamana. Kwa hivyo mimi nimejua mambo ambayo wewe huyajui, jumla ya ufalme wako Nabii Suleiman, lakini mimi Allah subhanahu wa ta'ala amenidhihirishia mambo ambayo wewe huyajui, si wewe wala hao wanajeshi wako wote, ma yaarifuna hadha. Na hapa kuna dalili kwamba manabii hawajui ghaib. Asli ya manabii hawajui ghaib ila ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajulisha. Mambo ambayo nabii hakujulishwa hayajui, kwa sababu lau kama Nabii Suleiman anajua ghaib alayhi salam, ingelikuwa hamuulizi tena Hudhud atoka wapi wewe, ingelikuwa tayari ajua yuko wapi, si ndio? Ingekuwa tayari ajua yuko wapi na tayari ajua kile alichokiona huko. Kwa hivyo kuanzia amuulize na Hudhud amwambie ahattu bima lam tuhit bihi, mimi nimeyaona mambo ambayo wewe huyajui wala wanajeshi wako. Ni kwamba nabii yoyote hajui ghaibu isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie. Ikiwa hafunguliwi hawezi kuyajua, na haya ndiyo yaliyothibitishwa na Qur'ani.
Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika Qur'an kwa kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair, lau kama ningelikuwa najua ghaibu mimi basi ningelizidisha mema kufanya khairi, ningelizidisha amali. Sisi tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa amali alayhi salatu wassalam. Kila amali ya khairi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yudhrabu almathal alayhi salatu wassalam, alikuwa yuko mbele, sabaqun ila alkhairati alayhi salatu wassalam. Lakini mwenyewe anatuthibitishia kwamba lau kuntu a'lamu alghaib, ni kumaanisha sijui ghaib, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie baadhi ya mambo. Faqala ahattu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binaba'in yaqinin. Wajituka, nimekuijia wewe Suleiman, min Saba. Saba qila ni kabila, yasemekana kwamba wana baadhi ya wanamufassirini wanasema ni kabila liko Yaman, na wengine wanasema ni mji uko Yaman, sehemu inayoitwa Ma'rib. Ma'rib. Kwa hivyo mimi nimekuja unavyoniona Suleiman, kwa kipindi hichi kifupi umenikosa hapa, nimefika wapi? Wen? Yaman. Na Nabii Suleiman alikuwa wapi? Naam. Ha? Falastini. Falastini almuhtalla. Nabii Suleiman alikuwa Falastini. Na Hudhud kipindi cha muda mfupi tu, yani baina ghamdati ainin wa intibahatiha, kafika Yaman, kayaona ya kuyaona, karudi kwa Nabii Suleiman kamwelezea haya. Wajituka min Saba, nimekuijia kutoka Saba, binaba'in ay bi khabarin, nimekuletea khabari yaqinin, khabaru sidqin wa yaqinin la shakka fihi, khabari ya ukweli, habari ya yaqini ambayo haina shaka, kwa sababu Waarabu wanasema laisa alkhabaru kalmuayana, habari kupewa habari si kama kuona mwenyewe. Kwa kuona mwenye kuona na kupewa habari haiwi sawa. Kwa hivyo mimi nimeona mambo ambayo wewe hukuyaona. Ma'rib Saba baina ya Sanaa. Sanaa ni capital city ya Yemen, alaysa kadhalik Sheikh? Sanaa ni capital city ya Yemen. Sasa baina ya capital city na Ma'rib ni thalathatu amyal, maili 3. Zubairi wapi? Maili 3 kilo ngapi? Kilomita ngapi? Naam, kilomita 2. Hiyo ni baina ya capital city na hapa alipo. Tuliwahi kupiga mwaka jana nafikiri hesabu baina ya Palestine na Sanaa. Naam, maili 3, maili 3, thalathatu amyal. Zubair, 5 kilomita, 5 kilomita baina ya Sanaa na Ma'rib. Naam, baada ya Hudhud kurudi kumwambia Suleiman, ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin, habari yenyewe ni hii aliyokuja nayo. Kwa hivyo hapa Qur'ani hakutuelezea mengine aliyenyamazia, yani baada ya kutakuwa na muhawara, bila shaka kutakuwa na dialogue baina ya Suleiman na Hud, hanielezee umeona nini, bila shaka. Lakini hayo Qur'ani ikaja moja kwa moja kutuelezea Hudhud alisema nini, aliona nini. Akamwambia, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum Wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim. Huko nilipokwenda Yaman, wajadtu mra'atan, nimemkuta mwanamke, tamlikuhum, yeye ndiye amemilikishwa, kwa yeye ndiye mfalme, ndiye mfalme aliyomiliki kule, kiongozi wao ni mwanamke. Wa utiyat min kulli shay'in, na amepewa kila kitu anachokihitaji mfalme. Kama mazungumzo jana tulisema, wa utina min kulli shay'in, sio kila kitu ambacho wamepewa, wamepewa kile kitu wanachostahili kupewa mfalme. Na huyu mwanamke vile vile Malikatu Saba, yeye alitawalishwa kule Yaman, akawa ndiye mfalme. Na kawaida wafalme huwa ni watu wamemiliki vitu, ikiwa ni mali wanayo, ikiwa ni majumba wanayo. Ndivyo tajiri ndivyo alivyo mfalme wa kiduniani, huwa ni hivyo, anachokitaka tayari kufanyiziwa, wote wako chini yake. Kwa hivyo wautiyat min kulli shay'in, amepewa kila kitu anachokihitaji mfalme. Walaha arshun adhim, na ana arshi kubwa. Arsh katika lugha, maana ya arshi ni kursiyul malik, kursiyu almalik au sarirul malik, ni kiti cha mfalme, usama arsh. Kiti cha mfalme huitwa arsh katika lugha ya Kiarabu. Yani walaha arshun adhimun tajlisu alayhi, ana kiti kikubwa ambacho kimepambwa kwa madini tofauti tofauti, dhahabu, johari, lulu, marjan, muzakhraf, yani imepambwa kwa kila aina ya madini ya thamani. Walaha arshun adhim, ana arshi kubwa. Hapa Qur'ani imetusifia arshi ya Balqis, ikasifiwa kwamba ni arshun adhim, ni arshi kubwa, lakini ni arshi kubwa miongoni mwa arshi wanazokaa wanadamu, wanazozikalia wanadamu. Si arshun adhim kwamba ni mutlaqan, la, arshi za binadamu wanazozikalia. Balqis alikuwa na arshun adhim, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu nafsi yake kwamba vile vile ana arshi, lakini arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala si arshi ya nani? Ya makhluq. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Na hapa utakuta kwamba kuna raddi kwa wale ambao wanapinga sifa ya istiwa. Usema bwana, usiseme Arrahmanu ala al-arshi istawa, usiseme maneno hayo bwana, haifai kusema maneno hayo. Na Qur'ani imetuthibitishia sisi kwamba Arrahmanu ala al-arsh istawa. Kwa nini? Wanasema makusudio ya istawa hapa ni istaula, kwa sababu istawa ni sifa ya binadamu vile vile. Kwa hivyo hufai kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hiyo. Kwa hivyo arshi ya Rahman ni tofauti na arshi ya Balqis. Arshi ya Rahman ni arshun hailun adhimun, ni arshi kubwa ambayo ni katika viumbe vikubwa kushinda viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameumba viumbe vingi, samawat, al-ard, al-bihar, al-jibal, lakini hakuna kiumbe kikubwa zaidi ya arshi. Sijui tunalijua hili? Hakuna kiumbe kikubwa alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya arshi. Arshi utanganye ardhi zote, utanganye na mbingu zote na bihari zote, haifikii arshi ya Rahman jalla jalaluhu. Wallahu azza wa jalla akbaru min al-arsh, na Allah jalla wa ala ni mkubwa kuliko arshi. Ili watu wafahamu utukufu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na watu wakiambiwa, wanapoelezewa utukufu na adhama ya Allah jalla wa ala, ili waingiwe na khaufu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wajue utukufu wa Allah jalla wa ala ni utukufu wa aina gani. Hakuna kiumbe kikubwa zaidi ya nini? Arshi. Kullu almakhluqat mbele ya arshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano wa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, masamawatu sab', hizi mbingu saba hazikuwa mbingu saba. Masamawatu sab', hazikuwa hizi mbingu saba. Wal kursi, maanake kuna tofauti baina ya arsh, arshur rahman na kursiyur rahman. Arsh, Allah azza wa jalla istawa ala al-arsh, yani ala wartafa. Na arsh ni mawdhi'u al-qadamain, au al-kursi ni mawdhi'u al-qadamain, ni sehemu ya miguu yake Allah jalla wa ala, inaitwa kursi. Kwa hivyo kuna arshi, Allah azza wa jalla fawqa al-arsh, kisha mawdhi'u al-qadamain ni sehemu ya miguu ya Allah jalla wa ala, inaitwa kursi. Sasa kursi ni ndogo ya arsh, al-kursiyu asghar min al-arsh. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupigia mfano, anasema masamawatu sab', hazikuwa hizi mbingu saba, wal kursi, na kursi, illa kahalqatin mulqatin fi ardhin falat, illa ni mfano wa halqa. Halqa ni bangili, ni mfano wa bangili iliyotupa kwenye desert. Kwa mfano Sahara Desert, uchukue bangili hii saizi yangu uitupe bangili kwenye Sahara Desert. Fikiri tunajua Sahara Desert, fikiri ndio the largest desert in the world. Uichukue bangili uitupe kwenye Sahara Desert, ile nafasi iliyotukuliwa na ile bangili kwenye ile, yani ile sehemu iliyo nje ya bangili ile, na ile ring. Asema Mtume sallama, masamawatu sab'u wal kursi illa kahalqatin mulqatin fi ardhin falat, isipokuwa ni mfano wa bangili iliyotupwa katika ardh falati, ni ardhi behewa ambayo iko. Sasa hapa Mtume sallam anatupigia mfano ukubwa wa mbingu na kursi. Sasa hiki kihalqa hiki kiduara hiki ndizo as-samawatu sab'i, hichi kiround hiki kibangili hiki ndio samawatu sab'i, mbingu saba hizi, na ile sehemu iliyo nje ile ni kursi. Wal arshu, kisha anasema wal arshu akbaru min al kursi, arshi ni kubwa ya kursi. Sijui tumefahamu mfano. Kibangili ndio samawatu sab', ile nje ile ya bangili ile ni kursi. Umeona vile ukubwa wake? Na arshi ni kubwa ya kuliko kursi. Na kursi Allah anasema wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa atambue utukufu wa Allah jalla jalaluhu. Allahu azza wa jalla ni mkubwa sana, na Allah haya yote anayotuonyesha katika viumbe vyake ataka sisi tumtambue, tujue utukufu wake Allah jalla wa ala, tuweke khaufu na khashia ambayo itazaa istikana na ubudia na khudhu' lillahi jalla wa ala. Watu wawe wanyenyekevu mbele Allah jalla wa ala, watu wasitakabbar katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni kama dharra, yani ni kama tembe ya mchanga, it's like an atom mwanadamu, yani hata atom ni kubwa, mwanadamu ni kiumbe kingine kidogo sana shekh, kulinganisha na viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimlinganisha na Jibril alayhi salam, Jibril ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inni raaitu Jibrila ala suratihi wa lahu 600 janah, nimemwona Jibril kwa sura zake alizoumbiwa na sura za kimalaika akiwa na mabawa 600. Kullu janahin yasuddu ma baina al-mashriq wal maghrib, ubawa mmoja tu Jibril akifungua mtana huwa usiku, mtana huwa giza, bawa mmoja jua halionekani, utabisema kumeingia giza la saa 8 za usiku. Hilo mbawa moja, akifungua mabawa 600 ni kiumbe kikubwa sana, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mnyenyekevu mbele ya Allah jalla wa ala, dhalil abd mbele ya Khaliq. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, raaitu Jibrila lailata usriya bi kaannahu hilsun baliya, nimemuona Jibril ule usiku nilipokwenda Mi'raj, ni mfano wa hils. Hils ni mkeka uliochakalika, yani amekuwa mnyonge, amesinyaa mbele ya Allah jalla wa ala.
Huyo ni malaika Jibril. Kaif malaika wengine? Mtume sallallahu alayhi wasallam amemsifu malaika mmoja tu, baina ya shahmata udhunai, baina ya hii ndewe na bega, sijui ni masira ya 600 sana, ni mwendo wa miaka 600 wewe watembea baina ya hii sikio lake na kwenda kwenye bega lake. Kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kaif al-Khaliq jalla jalalu, huyu aliyeumba jalla jalalu yuko vipi? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, angalieni, angalieni mbingu vile tumeziumba, angalieni bahari, angalieni majabali, yote anataka sisi tutambue utukufu wake Allah azza wa jalla na tumwabudu na tumtakasie ibada subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa tutasimama, na kama kawaida yetu inshallah tutakuwa na asila kama jana. Al-akh atakuja ulize maswali kuhusu fani tofauti tofauti, kwa hivyo tusikilize vizuri, na wale ambao watakuwa wamejibu tuna msajili majina yao inshallah. Siku ya mwisho au kabla ya mwisho tutakuwa na zawadi zao. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.